Mtume akasema fadhfar bidhati din, shika, chukua yule unamuona ana muelekeo wa nini. Haina maana umchukue mwanamke yuko perfect 100%. Wewe kazi yako mwanaume itakuwa nini? Haina maana kanyoka mia kwa mia, usichukue huyo ukapambane uonekane mimi mwanaume nimepambana. Nimechukua yule alikuwa anaswali asubuhi na maisha tu. Sasa hivi anazipata tano. Uchimbike ionekane na wewe umepambana. Anaoa mtu mwanamke leo hataki kuswali kaacha. Kesho kutwa anakuja kuoa mwanamke anaswali lakini ana kauli mbovu ajabu, anamtukana mpaka mama mkwe. Unaacha. Unakuja kupata mwanamke mwingine ana kauli nzuri lakini chakula kupika hajui. Kitaka chai saa 3 yeye anapika saa 7. Kimuuliza vipi mke wangu kwa mapenzi, kwani wewe jiko ulijui? Wewe unafanya mke wangu niletee maji ya kunywa. Karudi tena. Tulipumzika hapa. Kajeremani. Mtume anasema angalia mwanamke mwenye muonekano na muelekeo wa nini? Yaani ukija kumuelekeza hutotaabika naye.